Shuka.
Hapo nyuma kuna ST rafiki yako amepaki.
Itabidi tukaangalie pale mbele.
Nakwambia rafiki yako ST kapaki nyuma.
Rafiki yangu wa IST.
Rafiki yako ST si ndo rafiki yako.
Ah, ni IST. Kwanza mi sio akasema na wasema vibaya watu wa IST, lakini hapana bwana. Umeona? Ameshanitumia location hapa.
Unapita.
Ngoja niifungue kwenye nani.
Take the next left onto Alisika Street.
Huyu dada naye anaongea kwa sauti sana. So kitu ambacho kinazikosti hizi gari nyingi sana zikija kwenye barabara zetu huku sisi ni swala zima la barabara. Hizi gari ziko chini sana kwa sababu nyingi zinakuja tayari na body kit. Umeona? Na ukumbuke Alphard nyingi zinapokuwa zinatoka zinapokuja kwetu zinakuwa na tairi ya size 16 mpaka 17. Unless mtu ukaiwekea aftermarket wheels labda ambayo inaweza ikavaa mpaka size 20. Lakini ukishaweka size kubwa sana tairi kwenye gari vile kuna vitu, kuna dynamics nyingi sana za gari ambazo unaziharibu. Mfano kama cornering ya gari inabadilika, inabidi unakuwa much more careful kwa sababu sasa hivi tairi inaweza kugusa bumper. Lakini pia hata kwenye upande wa fuel consumption inaongezeka. Ukifunga tairi kubwa kwenye gari, consumption ya mafuta inaongezeka kwa sababu sasa hivi tairi ikiwa ni kubwa, that means surface area ya ile tairi inakuwa ni kubwa. Ambapo surface area ikiwa ni kubwa, that means contact kati ya tairi na barabara inakuwa imeongezeka. Ikiongezeka surface area kubwa, ikiwa kubwa zaidi, that means hata force ambayo itabidi itumike ku overcome ile pale frictional force inakuwa ni kubwa zaidi. Sasa huku tunakokaa huku anakokaa Bigi huko barabara kidogo ni off road. Sasa this will be a perfect test kwa hii gari kuweza kujua kama ina perform vipi off road. So what we'll do ni kwamba hapa tuna mita kama 950 kufika kwenye barabara ya Gold ya Bigi, nyumbani kwa Bigi, na ambako kote ni off road. Na hii barabara I can tell you, barabara nishawahi kupita, hii barabara sio nzuri. Ni nzuri tu hapo unapandisha kwenye kilima, lakini huko mbele ina mashimo kinoma. Sasa tutaangalia, je, Alphard inaweza ka perform fresh pia off road au vipi? Sasa kumbuka kitu hii ndo hapa ndo hii ndo sehemu ambayo Alphard inaweza ikaachwa gap na gari kama Noah off road. Kwa sababu gani? Alphard ina longer wheelbase, yani distance ya kutoka kwenye tairi ya mbele, mwisho wa tairi ya mbele mpaka mwanzo wa tairi ya nyuma ni pana kama mita kama 3 hivi, ambao that is very good kwenye comfort and luxury, kwa sababu gari inakuwa na comfortability kubwa sana. Lakini ukija kwenye off road, hilo ni tatizo kubwa kinoma, kwa sababu unaweza ukajikuta unakwama sehemu ya kijinga kinoma, kwa sababu pale ni pakubwa. Imagine let's say tunataka upande mahali ambapo pana kihub kibump kikubwa hivi, tairi za mbele zikishapita ile sehemu, kwa sababu kuna distance kubwa kufika kwenye tairi ya nyuma, kuna possibility hapa katikati pakagusa chini au pakakwangua ile sehemu. Kwa yeah, hiyo inakuwa ni tatizo kubwa sana kwenye unapokuwa upo kwenye off road kama huu. Lakini Noah kwa sababu ina shorter wheelbase compared na Alphard, inawezekana ikawa ina navigate vizuri tu compared. So hapa tuna kama mita kama 950 kufika kwa nyumbani kwa Bigi, ambako kote ni off road, yani barabara sio nzuri sana, lakini like I said, Alphard ina disadvantage moja off road kwamba ina wheelbase kubwa, long, yani wheelbase kubwa, kwa kuna possibility ya kuangua chini kama mtu unakuwa hauko makini sana ukifananisha na gari kama Noah. Alright. Na so far sio mbaya, barabara ni nzuri. This is good stuff, man. Noma sana. Sasa haya, sasa kile kitu nakwambia ndio hiki hapa sasa. Hii barabara ni nzuri hapa mwanzo. Angalia huko mbele tunakoelekea sasa. Hiyo ni crown hapo, cheki inavyoteseka. Umeona? Sasa ili gari iweze kuqualify kama gari ni ya familia, lazima iweze kupita mazingira yoyote vizuri, kwa sababu familia ndo zinakaa maeneo kama haya huku. Hamna familia zinazokaa tu mjini eti sijui. Familia nyingi zinakaa unakuta sehemu ambazo kiukweli ni tricky kufika. Kwa hiyo lazima gari iweze kuqualify kupita maeneo kama haya, hata kama ni kwa mbinde.
Unaona? Lazima ipite vizuri. So hapo imepita fresh. Sio mbaya. Ngoja kipengele kingine hiki hapa sasa. Ndio tuelekee huku. Lakini uzuri kwamba chambo tulioiweka mbele yetu ni nzuri. Kama crown inapita na sisi lazima tupite. Hamna kinachoshindikana. Mind you, kwa watu ambao mngependa kununua Alphard alafu maeneo mnayokaa kidogo ni changamoto, kuna options za Alphard ambazo zinakuja na all wheel drive, zinakuja tairi zote nne. Na hizo options zipo za hata ukitaka CC 2400 kuna option ya all wheel drive. It's a bit expensive lakini ipo kwenye realm ile ile ya budget yetu kuanzia milioni 15 mpaka milioni 20. Umeona? Na hata ukitaka option ya V6 pia yenye all wheel drive, yep, unaweza ukaipata pia. So na crown mbona kama inapotea nini?
Naye anaonekana huku sio kwake.
Sasa crown tracker ya muoga tu jamani. Sasa hapa ni kweli pa kupita mbona kama ni sehemu ya hizi barabara zetu hizi.
Sasa Ibra akirudi amewaka huku, sio atakuwa kwaruza sana gari.
Sasa yani ndo ninachowazaga hicho kitu, Ibra anapokujaga anaporudi nyumbani amewaka. Sijui inakuwaje. Sasa mimi I just can't wait kuona sura ya Ibra. Kwa sababu hajui kama tunafanya review, kwa tunataka tukamsurprise leo, tuikande noa yake kwa Ibra.
Kama lazima atapata anacho cha kujitetea.
Lazima hawezi kuanza kujitetea big. Ama big kila ukipata hela mwangu na invest kwenye hoteli alafu hutaki kuboresha gari. Bado mita 400. Mbona mbali hivi? Yaani sawa. Sasa swala ambalo tunataka tuliulize, mimi niwaulize Watanzania wenzangu. Hivi vijana ambao mnanuaga Alphard kwa nini mnawazaga nini? Kama huyu ndugu yangu huyu Peter Kabunda huyu. Huyu jamaa wangu kabisa huyu alafu. Tena daktari.
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo.
Eh.
Hana mke. Kaenda kununua Alphard. Punguzeni uhuni vijana. Uhuni umekuwa mwingi sana. Umeona? Vijana wameweza kuyageuza haya magari yanakuwa kama mobile hotel hivi. Fika huko nyuma unakuta mtu siti zote zimelala. Sasa kwa nini umelaza siti kijana? Bwana mimi huku nyuma job muda mwingine tunapata stress sana. Kwa hiyo tunakuja kupumzika. Kweli? Vijana. Peter, mimi naomba utabidi utuambie vizuri kwenye comment kwa nini, why this car, why? Angalia sasa hizi barabara hii. Watu wanaambia kila unajua bana Walter. Unajua kitu cha ajabu ni kwamba umeona ile inapopandisha hizi sehemu, umeona ile pick up nyuma inapo struggle kwa sababu inavuta nyuma.
Eh.
Sasa umeona tofauti ya gari zinazokuwa zinavuta mbele na zinazovuta nyuma. Kwamba gari inavuta mbele kwenye milima milima kama bado iko dry, hai struggle sana, yani haiteseki. Lakini Hilux despite niingie kulia.
Yule pale hivi.
Nishakuona.
Hii njia Ibra anatosha. Yaani yeye kama yeye bila gari.
Tampa bigi hicho kimaiki. Oya. Mpe mpe. Funga mlango. Oh, unafikiaje huku mwanangu unavyokuwa umewaka kila siku? Eh?
Autopilot. Gari nimeweka, nimeiset kwamba nikishawaka tu nikienda gari ikienda home afu na relax.
Eh? Home, unabidi tu home. Eh. Kwa hiyo ile nataka mbele na autopilot.
Self drive, ina self drive hiyo kabisa.
Na self driving.
Aha.
Wa mwanangu.
Naona umekuja.
Kwanza unajua tumepotea, tulipita njia tukatoka huku nyuma huku.
Ah.
Umeona?
Eh,
Sasa ambia there is no way no mwanangu inatoboa huku.
inatoboa.
Eh, wrong turn haiwezi kana toboa huku. Tumeipa nickname ya wrong turn. Sasa my question ni mimi mwambia watu ngambia there is pretty much, unajua hizi kibongo bongo hizi ndo gari mbili ambazo zinafanya vizuri sana kwenye minivan niseme au gari za familia.
Yeah.
Lakini wabongo wengi sana wamekuwa na opt kununua Alphard sasa hivi over Noah kwa sababu ina offer more comfort, plus it's very cheap unajua.
Over Noah. Yeah.
Unajua funny thing kwamba Alphard ni bei rahisi kuliko Noah. You know that?
Ah, for real?
For real, I'm telling you. Alphard ni bei rahisi kuliko Noah. Yaani kama zile Noah generation ya kwanza zile.
Yeah.
Ah bro, zile sasa hivi uzikuti yani.
It's R40
Eh, bei yake ni kubwa kwa sababu they way more tough.
tough, yeah.
Sasa yeah, zilipokaa hapo actually zinaonekana vizuri. Except gari moja ndio inaonekana.
Inaonekana inaonekana oh, ni sasa kama mdogo wake yani.
La la halionekani mwanangu.
This is bullying sasa.
This is bullying.
Umekuja na yani nikiangalia hivi hii ndogo sana yani.
Eh, unajisikiaje?
Ah, ndogo sana dogo. No, umeweza kufika hadi huku.
Funny actually, yani mwenyewe kwa na I was skeptical kwamba ikifika inawezekana tukakwangua kwangua chini, lakini huwezi amini, funny thing, Hilux ndio ilikuwa ina slip nyuma.
Ah, well drive, yeah.
Exactly, kwa sababu sasa rear wheel drive. Lakini gari huwezi amini haija slip hata sehemu moja. Ilikuwa inapanda tu taratibu pa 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 pa.
Hii ya front wheel.
Eh, si front wheel drive, yeah.
It's better kwenye mountains kwenye panda.
Yeah.
Sina crawl fulani navuta the whole weight.
Exactly, yeah.
Yeah.
So imepanda fresh, afu barabara mwanangu yani wewe unajua barabara. Usimuona sasa kama gari yako ilivyo. Umeona zile sehemu zilizo kwa kule chini zote. Ni kwa sababu barabara yako huko. I'm sure big hizi unaipiga kinoma hii gari huko.
Eh,
Na unapandisha huko.
kuna sehemu kabla sababu sehemu una sasa hivi imechongwa chongwa fulani. Yaani hapo ndo now it's ndo tigo ndo kama tarmac sasa hivi hapo.
Eh. Hapa pale ipo ndio iko fresh yani.
Hapo ndo tarmac.
Mvua ikinyesha inakuwaje sasa?
Ah, sirudi.
So, tuende tunataka tuiangalie in just a close up scenario. Mwanangu unaona jirani yako mwanangu ana Porsche mwanangu.
Eh?
Blaza. Eh?
Beverly Hills huko ujue.
Ah, ukweli Beverly Hills mwanangu. You have neighbors who drives a Porsche. Itabidi tufanye reviews pamoja mwanangu. Sasa hapo mwanangu, hii gari kulikuwa kuna idea, kulikuwa ni wazo lakini kwamba hii gari nitakiwa tuifanyie modifications, yani tuitengeneze. Umeona? Kwa sababu pretty much tools zote tunazo, kama tunataka interior tuiboreshe ndani, seat ziwe kali,
Yeah.
tairi nzuri nini fresh, au tuibadilishe hiyo ndo gari yetu ya kufanya mikutano yani.
No. Kwa unafunga mlango unakaa ndani ya gari yani.
Tunakaa ndani ya gari tunakula AC nini fresh. Sometimes tunatakiwa tufanye mobile meetings zile.
Uh-huh.
Kwa hiyo tunakuwa tuna cruise na kwa sababu liko wapi?
Ah, no, keys ziko ndani.
Ziko ndani.
Yeah.
Leta kitu tuangalie. Au unaogopa anaogopa tukifungua ndani tutakuta kuna nini? Maji mbili mwanangu.
Hii ndo the Mercedes, the bus, the van ndo hii.
Hii inaitwa wrong turn.
Keyless entry.
Gari ya fundi. So this is what I propose, eh. Angalia. Kwanza check picha naanzia hapa. Hii gari ina rangi Hii ni kama purple, dark purple, sijui, I don't know.
It's dark blue.
Kitasa cha silver. Haya. Sawa.
Ah, na joto. Paki nini?
Au
Ah, ah. Edit.
Okay. Itabidi muedit out some parts kwenye hizi. Lakini all in all, mimi nafikiri this is just good, man. Kwa sababu gani? More reason kwa nini tunatakiwa tuimodify gari. Angalia kitu ambacho tumekuta huku chini.
Yeah.
This one. This tuikuta hapa. Acha tuache hapo hapo.
Sio vya kwangu.
Sawa. Huku nyuma. Aya, pole fanya hivi.
Mm.
Sawa. So Big mbona unasogea lazima. Angalia hizi siti ni actually very, bado ziko vizuri siti.
Still intact.
Sawa. So funny thing, watu msiojua, hii gari inawezekana ikaonekana kama lina nani, lakini iko vizuri kinoma hii gari. Engine really good condition.
1AZ, very, very nice.
Yeah. Umeona? Sasa angalia kitu kile kile ambacho nilikuwa nakwambia kwenye Alphard, njoo angalia huku nyuma, unaona nini? Spare tire. Yale ile kwenye Alphard. Spare tire, alafu na angalia board game Monopoly.
Yeah, it doesn't come with Monopoly.
Big anatembea na Monopoly. So,
Huwezi jua parties anytime.
yeah. Mimi nafikiri first thing first, eh? We need to modify this car. Tuitengeneze vizuri. Yaani ni gari ambayo inatusaidia sana, alafu we trash it a lot. So we need to have a new interior, siti zingine, si ndio?
Yeah.
Tuna kama zile siti ambazo ni kama za kuangaliana hivi.
Gongana, kugeuka.
Ehe, za kugeuka, yeah, exactly. So tunaweza kutengeneza yenyewe zile reli zake chini sijui, alafu hizi
Side panels.
kwa kuna cushion zingine kwenye milango, unaona kama hii hapa, hii imeshachanika hii. Tushone kitambaa kingine huku fresh. Dashboard hizi vents hizi, umeona?
Hiyo ndo actually biggest problem is hizi Noah.
Imagine
Noah makes shittiest, shittiest plastic stuff.
plastic stuff.
Yani kuna plastic alafu kuna Noah plastic.
Yani ziko very okay poa. So no plastic.
Kuna plastic and Noah plastic.
Angalia hizi. So you have like a new vents hizo nini fresh, probably na roof patikane fresh, and yeah, na kama kuna ambient lights zile upande wa kule pia na utengeneze fresh, and we can bring back our kwenye Noah yetu kwenye maisha.
Unaweka ambient light.
So that being said, we generally believe Alphard ina mvutio mzuri kuliko Noah, lakini pia Noah ni kwa familia ambazo zimeanza niseme kama coming family ambazo zimeweza kushika nini pesa na pesa na ambazo wanakaa kwenye mazingira ambayo kidogo kama mlioyaona huko anakokaa Bigi.
Upcoming family.
Sawa, ndo Noah inafaa. Kama una Alphard, kaa zako maeneo ambako Mikocheni kule fresh, Mbezi Beach nini, ambako barabara lami kwa lami nini fresh.
Mikocheni, lami kwa lami.
Lakini kama unajua sehemu zako ambazo ni za milima na nini, para Noah ndio yenyewe.
Hapo ndo gari hapo umefika.
So next episode, I think, so next episode, our next project hiyo ni kulimodify ile gari, alafu tutaonyesha tukishalitengeneza likiwa zuri litakuwaje.
This project. Itakuwa.
Peace.